Taarifa kutokea katika nchi ya Kenya zinaeleza kuwa rais wa nchi hiyo William Ruto asema uzembe na rushwa vimechangia mlipuko wa gesi ulioua watu wapatao watatu jijini Nairobi. Rais William Ruto amelaumu baadhi ya maafisa wa serikali na kueleza kuwa uzembe na rushwa vimesababisha mlipuko wa gesi uliotokana na lori lenye mitungi kulipuka mtaa wa Embakasi mnamo Februari 1, 2024 jijini Nairobi na kuua watu wapatao watatu na wengine 280 kujeruhiwa. Rais ameagiza kufukuzwa kazi kwa maafisa waliohusika kuruhusu eneo hilo kutumika kuhifadhi gesi kinyume cha sheria na kuwa mawaziri wanaohusika na sekta husika wachukue hatua kwa kuwa kuna mazingira ya kukosekana kwa uwajibikaji. Taarifa za awali zilieleza kuwa mlipuko ulitokea katika ghala lililo karibu na makazi ya watu ambalo lilizuiwa kutumika mnamo Mei 2023 na kuwa kuna maafisa wanne wa serikali walitoa leseni bila kuheshimu taratibu za nchi.